Nataka tuangalie tabia mbaya ambazo unatakiwa kuziepuka haraka sana kama unatamani au una ndoto ya siku moja ya kufanikiwa katika maisha yako. Yeah, we are back. Mimi naitwa Ezden Jumanne. Hii ni Success Path Network. Each one teach one. Yeah. So karibu sana kwa wale wageni ambao mnajiunga na sisi kwa mara ya kwanza kabisa, tafadhali hakikisha una subscribe. Nataka tuangalie tabia mbaya ambazo unatakiwa kuziepuka haraka sana kama unatamani au una ndoto ya siku moja ya kufanikiwa katika maisha yako. Tabia ya kwanza imeua ndoto nyingi sana na inaendelea kuua ndoto nyingi sana. Simple. Tabia ya uzembe. Uzembe tu, yani kuzembea tu, vitu simple tu, unaona tu unazembea tu, unaamua kufanya, ungeweza kufanya kitu fulani, unaamua kuzembea. Amini usiamini, tabia hii inaweza kukudondosha, yani kukutoa kabisa katika kiwango fulani ukaenda chini zaidi. Fikiria sasa hata ukuwa umefikia kiwango chote cha juu, labda upo tu sehemu ambapo ndo unaanza, afu unaanza na uzembe tena, basi moja kwa moja lazima utaanguka. Kwani kutojishughulisha kwa bidii au kutofanya kazi kwa ufanisi kunaweza kuzuia maendeleo au kukuzuia wewe kufikia malengo, si ndio? Na kitu kingine au tabia nyingine mbaya ambayo unatakiwa kuiepuka na kuiacha mara moja, tabia ya uchoyo. You see, kule sikuongelea mtu kuwa generous, kuwa sijui unatoa na nini na nini na nini, lakini huku kuna tabia ya uchoyo, kwa sababu hii ni tabia mbaya na inaanza polepole. Kuna wengine wanajifunza kuanzia wakiwa watoto kabisa. Kuna watoto wanajifunza kutoka kwao kabisa majumbani kwao, kwa sababu wazazi wao wana tabia ya uchoyo. Kwa hiyo hata kama watoto wako wawili wanacheza pale nje, yani wa kwake na wajirani, chakula kikiwa tayari wajirani anafukuzwa yani. Okay, we haya, nenda kwenu, nenda kwenu, muda wa kula sasa. Kwa nini usimkaribishe ndani ili share naye, au sio? Au hatamaliza chakula. Kwa hiyo ukitengeneza tabia ya kuwa generous au mtu wa kutoa au mtu wa kushare ulichonacho na mwingine, inaweza ikawa rahisi sana hata katika mambo makubwa baadaye watu wengine watakufikiria kwamba kuona kwamba hii opportunity jamani tusifanye pekee yetu, tuko na ndugu yetu pale, si mnajua naye ana struggle. Kwa nini tusifanye naye kitu pamoja? Kwa sababu siku zote tumekuwa naye pamoja. Lakini ukiwa na kitu kwamba bana hiki cha kwangu tu hakimuhusu yoyote, kumbuka watu watakuja kukufanyia vile vile ambavyo wewe unawafanyia wao. Tabia ya tatu mbaya ambayo unatakiwa kuiacha moja kwa moja, tabia ya kupuuza wengine au kupuuzia mipango ya wengine, tabia ya kutojali. Hii ni tabia mbaya sana. Unajua, kutojali mawazo ya wengine au labda kutojali hisia za wengine au kutojali mahitaji ya wengine, matakwa ya wengine, kunaweza kujenga mazingira magumu sana ya kutoelewana na watu, na moja kwa moja itaweza kuzaa migogoro mikubwa sana hapo mbele, ambapo migogoro ikishatokea katika kile ambacho mnakifanya pamoja, ina maana hamna kitu kizuri kitazaliwa katikati ya migogoro. Sawa sawa. Kwa hiyo jiepushe wewe na tabia ya nini? Ya kutojali. Yani kwamba mtu anaposema jali hisia zake, sikiliza kwa makini watu wanasema nini. Alafu wakati mwingine hata kama una hoja ya kusema, hebu be the last to speak. Hii ni falsafa ya mzee Nelson Mandela, ilikuwa hayati, kwamba alikuwa na hiyo falsafa, anasema kwamba be the last to speak in a room kama unataka kuwa kiongozi mzuri. Kwa hiyo hata kama wewe sio kiongozi pia umeona na mawazo yako mazuri, usiingie tu moja kwa moja ukaanza jamani sikilizeni, ule mchongo wa kuchimba matuta pale mimi naona sio fresh, inabidi tufanye Una idea yako sawa, wewe sikiliza. Wasikilize watu wote waseme. Kitendo cha kuwasikiliza watu wataona wamesikika, wataona wamesikilizwa, wataona wameheshimiwa. Alafu nawe utasema maoni yako mwishoni. Ukisema hauwezi amini, wanaweza wakawa willing kuungana na wewe kwa kufuata ya kwako, lakini baada ya kusikiliza ya kwao. Take that from me. Tabia nyingine mbaya ambayo unatakiwa kuiacha mara moja ikiwa unaota kuwa na mafanikio siku moja, ni tabia ya kukosa nidhamu. Katika tabia za kuvutia mafanikio niligusia kwamba ni muhimu kuwa na nidhamu. Yes, sasa hapa hii ndio katika one of those points ambazo tume flip page tu upande wa pili. Ukikosa nidhamu, manake ule utaratibu wa kufuatilia kwa kina katika kile ulichosema kama ulivyosema vile ambavyo inatakiwa kuwa. Nidhamu. Nidhamu kwako wewe mwenyewe, nidhamu kwa wengine, nidhamu katika kazi. Itakudondosha, hautafika hapo mbele unapotaka. Sawa sawa. Tabia nyingine mbaya sana, mbaya tena hatari sana, tabia ya kukata tamaa haraka. Umefanya kitu kimekataa, oh bana, hapa hamna kitu bana, mimi nilijua hii haiwezi kufanikiwa, hii sijui nini na nini bana, mimi sitaki tena, unaachana nayo. Ina maana kama hata mlikuwa kwenye mshikamano fulani labda na wenzio, ina maana wewe utakuwa chanzo cha kuua nguvu kazi yote ambayo ilikuwepo. Kwa sababu wakati mwingine ile nguvu kazi inahitaji umoja wenu ndio muweze kwenda pamoja, si ndio? Sasa wewe utakapozingua ni rahisi pia kumshawishi mtu mwingine kuona dah, sasa wana tena timu yenyewe tulianza pamoja wanaanza kuvurugika, basi bora na mimi nikae pembeni. Then ni rahisi kuvunja ile nguvu, sawa sawa. Lakini wewe binafsi itakuwa inakupeleka pabaya sana, kwa sababu ina maana wewe utakuwa hauna element ya mafanikio. Moja ya element ya mafanikio Ni kukomaa na kutokata tamaa. Kitu kikifeli unakirudia tena. Kwa nini? Kwa sababu utakapokirudia tena utasahihisha makosa ambayo hukuyajua mwanzo. Ukirudia tena hauwezi kufanya makosa ambayo umeshafanya mwanzo. Kwa hiyo utakuwa kwamba kila ukifanya makosa ukiamua kurudia, baadaye kwako hii tena makosa inakuwa kama mchezo tena. You don't take it personal, inakuwa this is a game. Na unaenda tena kesho, nataka nione kesho kutakuwa kuna makosa gani yatatokea. Unaona hii attitude? Unafanya tena, yanatokea kosa tena unalicheka. Ah, shajua. Okay, tuone kesho itatokea kosa gani. Unajua nini kitatokea baada ya siku kadhaa? Kutakuwa hamna kosa lolote. Mzee unaanza unapita moja kwa moja, unatoboa, unatoka kule mbele. Matokeo yake wewe unakuwa mwalimu wa wote wanaotaka kuja njia hiyo, na hawatakuja bure, watakulipa kwa sababu that is business. You understand me? Yes, tabia nyingine ambayo of course hii ni ya mwisho na ni mbaya sana, tabia ya kueneza uvumi, kuwa mtu ambaye yani mpekupeku, mtu ambaye unatoa maneno huku, unapeleka peleka maneno huku, tabia ya kuwa unaongeaongea mambo ya watu. Unajua kuna issue moja, unaweza ukafahamu jambo la mtu fulani au jambo la watu fulani, it's okay kufahamu kwamba labda umepata nafasi ya kufahamu, lakini ukishafahamu haujapewa ruksa, haujapewa go ahead ya wewe kuanza kuambia bwana Noel, unajua nini mwanangu? Ah, jamaa mwanangu ana nywele nyingi kishenzi kwenye kisigino jamaa, yani sende zote zimetoboka toboka sababu hiyo hiyo tu. Yani sasa umeambiwa useme sawa, kama nywele anazo si yeye, kwanza vinyozi wa hiyo sekta hawapo na mashine zote hazinyoi yuko chini, si ndio? Sasa kwa nini wewe yani acha mambo ya watu yaache. Huu mfano unaweza usiwe relevant, lakini maana yangu ni kwamba unaweza ukalijua jambo la mtu au jambo la watu, waachie wenyewe. Hiyo very simple. Nimeongelea tabia kadhaa ambazo ni mbaya, unatakiwa uziache kama unahitaji kuwa na mafanikio. Naomba nikwambie kitu kimoja. Video kama hii usije ukaidharau ukasema kwamba video tu fulani. Hii sio video ya ucheshi wala sio video ya namna gani. Hii ni video ya kujifunza wewe, na kama una mwanao, hii ni video ya kumfafanulia mwanao kama hajapata bado ile akili ya kuiangalia mwenyewe na kuchanganua mambo, lakini unaweza kukaa ukaanza kuwa unamchambulia hata jambo moja moja. Anaanza kujifunza mapema anapokuwa anaenda kwenye maisha, anakuwa anajua vitu hivi kimoja kimoja. Siku akili yake ikija kukaa vizuri, mambo ambayo wanaambiwa na watoto, yani mambo ambayo watoto wanaambiwa na wazazi huwa sio mambo tu, huwa una set standard katika maisha yao, kwa sababu hakuna mtu mtoto anamwamini kama mzazi. Kila mtoto huwa anaamini baba yake ni noma, na ukimchokoza anakuambia nitakusema kwa baba, nitamwambia baba. Hata kama baba yake ni kichizi kimoja kichembamba, kichizi ambacho yani hata upepo ukija hapa anapata kazi, lakini yeye anaaminia kwamba nitamwambia baba, namwambia baba, hata kama unaweza kuwa bouncer kinoma, you see. Kwa hiyo tujue nini cha kuambia watoto wetu, vitu gani ambavyo vinaweza vikawa empower, vikawasababisha wao wakawa wanadamu bora sana baadaye. Inawezekana kama tukianza leo, sawa sawa. Mimi naitwa Ezden Jumanne. Hii ni Success Path Network, your only only place to learn a lot of stuff, vitu vingi zaidi vyenye manufaa, kwa sababu maisha ni maarifa. Mpaka wakati mwingine tena, na kaa tayari kusoma comments zako hapo chini kwenye comment section. Niandikie kile ambacho umeelewa, niandikie, niandikie, niandikie. I wanna read that, okay? So tukutane hapo chini. Bye bye.